Joho, chapa kazi. Isipokuwa Joho, nakushauri pia kama mwana mdogo kwamba hizi kucha pia zitoe na timing, maanake ile bahari bahari nayo pia ina wenyewe. Sasa ile bahari bahari sasa utaambia surely. No, tuzungumzeni fact. Wajua wacha leo ni uwe mende kutumia nyundo. Wezi ambia Uhuru Kenyatta atoe kwa mfano ile beach yake iko pale si kando kando ya bahari, wezi ati Voyage Hotel iende. Ai wewe.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Usiharibie mheshimiwa bana.
Asante sana. Asante sana, shukran. Na zaidi ya yote wacha tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametukirimia pumzi na uhai ambapo hata trilioni ya yupi hawezi akalipia hii pumzi tunayopumua. Na si kwa nguvu zetu kwamba tuko hapa, ila ni kudra na kwa uweza wa Mwenyezi Mungu aliyesifanya mbingu pasi kuwa na nguzo. Kwa majina naitwa James Maingi Kimondio aka Hadui wa Kabila na Ufisadi. Niko hapa katika bunge tukufu la Changamwe, likiwa ndilo bunge kubwa zaidi la pili Kenya mzima, nikiwa na imani ya kwamba waheshimiwa hawa hapa kwa njia moja ama ile siwezi nikawapuuza, kwa sababu haijuaye kesho ni Mwenyezi Mungu, na inaamini kwamba papa hapa tutakuja pata ma MCAs na tutakuja pata hata wabunge, kwa sababu nina imani 2027 mimi ndiye mkombozi wa hii Changamwe, na due to public demand sitataka niwaangushe chini, na azima yangu kuu ni kuifanya Changamwe iwe katika ardhi nyingine, iwe katika ngazi nyingine ya kimaendeleo. Mheshimiwa Spika, mimi nafahamu kwamba katika msafara wa mamba Burukenge majusi kafiri wamo, sijatusi mtu, sijatukana mtu Mheshimiwa Spika. Na inaposema hivyo ni kwamba mimi naamini kwamba yapo maburukenge na majusi kafiri katika huu msafara wa mamba, lakini watu wa Changamwe ni werevu. They know how to differentiate or to substantiate between the team mamba and the team Burukenge. Mheshimiwa Spika, kabla siendelea, nataka nitambue pia uwepo wa ndugu yangu ambaye pia amenimenta politically and sometimes pia speech pia lazima ni recognize, manake pia unipanga. Mheshimiwa Michael Kilima, just wave congregation. Yeah, huyo ndio mentor. Amenimenta. And I have let you can see that even I have improved in speeches.
Haya haya haya, Kimondio, time zako za kampeni zimeisha sasa. Naomba uchangie chochote ambacho unaona.
Asante. Asante mheshimiwa. Asante sana.
Airtime ya kampeni imeisha.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, leo nimesikia mada ni kuzungumzia tu freestyle. Ukitaka zungumzia CS Ali Hassan Joho wakati mmoja alipokuwa gavana hapa Mombasa 2013 na 2017. Na nizungumzie iwapo yale yamejiri pale katika ile wafungwa pale ile seli ya polisi Gilgil pale.
Gigiri.
Kuna wale watuhumiwa 14 waliweza kuescape. Na nizungumzie jailbreak ile wali sneak, niliona katika vyombo vya habari.
Jailbreak, inaitwa jailbreak.
Na nataka mimi nizungumzie
Kawira Mwangaza.
Kawira wa Mwangaza na hususan Joho. Yale ya polisi, mimi sijaifanya degree katika criminology. Sina hata diploma kwa masuala ya security. Hiyo iko na wengine na wache waitafute wao. Hiyo system mimi si wa kiwango hicho cha wajambazi kukimbia, kwa sababu mwenyewe si jambazi na wala sina ukora ukora, mimi niko straightforward. Hiyo naachia hivyo vitengo. Nataka nizungumze kuhusiana na Joho kwanza kuchaguliwa kama CS. Yes, mimi nasema Joho Ruto, wajua mimi nasema kweli, asiyejua kesho ni hakuna mtu ajuaye kesho isipokuwa Mungu peke yake. Na matukio ya sekunde mbili na hesabu mbele yangu siwezi nikafahamu. Sikutarajia kwamba Joho angeweza kuwa waziri katika serikali ya Daktari William Samoei Ruto. Sikuwahi tarajia hilo. Joho huyu ndiye alisema wheelbarrow Zamani sana. Mimi nisukume rubaru zamani. Lakini leo hii niliona katika wale mapaparazi wa media wamemweka Joho katikati ya wheelbarrow baba na akasukumwa. Na Joho alipopata hii ajira, nataka niwaambie Wakenya, kama pwani, hapa pwani kutakuwa na another smartest politician ni huyu Joho Hassan huyu. Tumekuwa na Balala, amekuwa waziri, hakuna siku ameshangiliwa kama alivyoshangiliwa Joho hapa. Tumekuwa na Balala, hakuna siku hata aliweka mkutano hapa kama Joho alipotangazwa waziri. Mkutano wa kwanza aliufanya hapa Changamwe hapa round na Rais William Samoei Ruto. Balala alikuwa anakuja na ndege anatua hapo uwanja wa Moi International Airport, tunamsikia ashakwenda. Lakini Joho kwa mahesabu yake ya kisiasa, yeye afikirii uwaziri. Yeye siasa yake anafikiria, je, after William Samoei Ruto, who is another one to be in that rank ya presidentship? Na wapwani nao katika historia hawajawahi produce politically candidature wa upresident, na Joho is aiming there. That's why hii CS ameupata already, ameanza kutoa kucha zake kwamba ati wale watu wamejenga karibu na bahari waondolewe ama watoke kabla masaa hayajafika. Akatoa ilani kwa wale wenye leseni za kuchimbaji madini. Hii maswala ya speculation ya kukaa unatafuta mdosi mwingine uuze, ukaa unadandia dandia migongo ya watu, hiyo ni null and void. Nataka niambie Joho kwanza, congratulations Joho. Mimi naweza sema kwamba hii waziri amepata, mimi najua ataifanyia kazi, na Joho atafanya kazi si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu anatafuta umaarufu hapa Kenya hii na hapa pwani. Na njia moja amepata ya kutafuta umaarufu ni katika kuwajibika katika hii kazi yake ya OCS. Manake ugavana uliisha, ana kipindi kingine cha kuonekana katika podium. Ni hii nafasi amepata, ni lazima aitumie. Ni kama vile nimepewa hii platform hapa, media ndio hiyo. Sasa nikiwaambia mimi ndiye nastahili hapa MCA, nitakuwa ina makosa? No, podium ndio hii, watu ndio hawa, zungumza na hawa tena, sijapimiwa masaa surely. Sasa Joho amepata nafasi nzuri politically kujijenga, na Joho si mjinga, anajua baba akienda AU yeye ndiye atakuwa ana powers chini ya maji kwa ODM, kwa sababu aliyepewa ni Abdulswamad. Abdulswamad hata kakaa pale miaka ngapi kama governor, ile mapeni iko na Joho na familia ya Joho haiza kayafikia. So yule tu atakuwa anatuniwa kidogo tu na akina Joho, anaambiwa sema hivyo, usi kwa ODM fanya hivi hapa, make sure huyu anakuwa MCA Changamwe Kimondio MCA anakuwa tu. Yeah, it is that way. So lazima Joho atafute umaarufu. So hiyo ya Joho, bwana Speaker, nataka niseme nikimaliza ya Joho kwamba Joho anafanya kazi mzuri na inaamini kwa sababu ya kujitakia sifa aonekane, naona ana deliver, lazima atafanya kazi kwa sababu bado miaka 2.5 twende kwa uchaguzi mkuu, kwa lazima atawajibika. Tumekuwa na CS msomi pale Kwale wa madini, the only Mijikenda msomi wetu tunampenda sana, Salim Mvurya. Sikusema Mijikenda hajasoma, wamesoma, lakini waziri ambaye Kwale County tunajivunia super CS alikuwa ni Mvurya. Amekuwa katika hiyo mchakato mzima wa madini, lakini hajawahi kutamka maneno kama yale Joho anatamka, kwa sababu yule ni mtu mwingine na Joho. So Joho chapa kazi, isipokuwa Joho nakushauri pia kama mwana mdogo kwamba hizi kucha pia zitoe na timing, maana yake ile bahari bahari nayo pia ina wenyewe. Sasa ile bahari bahari sasa utaambia surely. No, tuzungumzeni fact. Wajua wacha leo ni uwe mende kutumia nyundo. Wezi ambia Uhuru Kenyatta atoe kwa mfano ile beach yake iko pale si kando kando ya bahari, wezi ati wewe hotel iende. Ai wewe. Hiyo ni theatrics boss.
So mimi nasema Joho, chapa kazi, mimi nakuaminia. Twende.